Who don't know you, you can introduce yourself kidogo, watu wapate nafasi ya kujua, kwa sababu ukisema Marlin alafu ukimaliza X Plastaz, watu wanafahamu X Plastaz ni kitu gani ambacho wamekifanya kwenye game ya hip hop Tanzania, kuipeleka nje ya mipaka, au vipi?
Yeah, of course. Yeah.
Tell us a little bit kuhusiana na hiyo story.
Oh, well, there's a very long story here, but I can talk about it shortly.
Yeah.
Yeah, mimi ni mzaliwa wa familia ya X Plastaz ambao ndo wanamziki kundi la group la kwanza ambao lilikuwa linahusisha culture ndani yake. It came with a very different sound, and my brother was one of the guys who represented Tanzania at the BET Awards ikiwa mwaka 2009.
Yeah. Yeah. Imagine.
Yeah. Imagine that.
Unajua kuna watu walikuwa wanafikiri kwamba Diamond kwenda kwenye tuzo za BET na Rayvanny kuichukua ile tuzo ni Watanzania wa kwanza kufika kwenye level zile, au vipi?
Rayvanny.
Yuko jamaa anaitwa G sana, au sio?
Oh yeah.
Alirepresent pale vizuri sana bana kwenye BET. By the way, where's G San right now?
Yeah. Well, G-San is in US.
Yeah.
Yeah, and we have projects that we're gonna.
Kuna project mnatarajia kufanya?
Of course, yeah, kuna projects tunafanya. X Plastaz is not dead. Yeah, no.
Iko pale,
Iko pale pale, and that's why I'm here representing.
au sio? Haina noma. By the way, tutarudi kwenye ngoma ya hip hop ya kwanza kufikisha viewers milioni 1 Tanzania hapa.
Ai.
Nini zambi kwa Mwenyezi, kipi haram, kipi halali, kila mmoja nataka miliki kitendawili vurugu mechi.
Kama Mwenyezi kipi haram, kipi halali, kila mmoja nataka miliki kitendawili, wezi tabiri.
Hiyo ndo ngoma ya hip hop ya kwanza kufikisha viewers milioni 1, in case you don't know, na ilikuwa haina kiki wala snare, au vipi bana?
Milioni 1. Now you know.
Now you know.
Ngoma ikafanya vizuri sana. By the way, tulimwona Lulu Diva kwenye show ya Arusha, aliperform hiyo ngoma, yani alipanda nayo stejini kwenye jukwaa kubwa sana.
Yeah. Oh, really? Wow.
Yeah, for real. Sasa mi nikajaribu kuimagine huyu mtu ana amua consult pia nyie kama family, kuna chochote ambacho amekileta na kuna support yoyote ambayo anakupa hapa Bongo kuhusiana na game yako?
You mean Lil Diva?
Yeah.
Not really. I just met her once. Nishakutana naye studio. Yeah, and we vibed kidogo, but we're not so much connected. We're not. Yeah, like, yeah. Hivyo.
So anapokuwa anatumia kazi kama zile, ina
Ah, hiyo nilikuwa sijajua, ndio najua sasa hivi.
wewe kwa mfano mkijua, yani how you guys feel?
Unafanyaje? Action inakuwaje?
Yeah, it's lovely kwa sababu she like respected it and I like supporting.
Unajisikiaje?
Yeah, I don't take it as a bad issue.
Yeah.
No.
Definitely.
Definitely, you know what I'm saying?
Bana, mimi nataka kufahamu baada ya your brother
Noma sana.
Yeah.
ku represent Tanzania kwenye tuzo za BET, ni kitu ambacho pia watu wengi walikuwa hawafahamu. Baada ya hapo nyinyi kama familia pia kwenye upande pia wa music mmeichukuaje hii kitu kuweza kuhakikisha kwamba pia Watanzania wanatambua kwamba G-Sun was the first person ambaye alikuweza kuiwakilisha Tanzania vizuri kwenye tuzo za BET? Nyinyi mmeichukuaje hii kitu?
Mi kwa upande wangu mi naichukulia serious and it hurts me when watu ambao wanakuwa waongelei, they don't pay attention or like hawatoi ile respect ya kutosha na yani na utambulizi, like kama kwenye medias some talk like wana hawaongelei hicho kitu, ndio maana Watanzania wengi hawajui. So I can say G-Sun was the first musician, the first artist who introduced Tanzanian hip hop music, Masai hip hop music in
In Swahili.
Kwa Kiswahili.
Swahili at, yeah, BET Awards.
Na tuliona pale akiwa na watu wakubwa, Nicki Minaj alikuwepo pale.
Kina Nipsey Hussle, rest in peace.
Yes. Yeah.
Yeah, kina KRS-One, Wale, wengi tu.
Unafikiri kwa nini imekuwa ngumu watu kuweza kutambua, ku recognize, au kwa sababu tu ilikuwa ni rap au ni hip hop ambao Watanzania hawakuitilia maanani kipindi hicho, au ni nini unafikiri labda?
Ah, kusema kweli sijui, labda kwa sababu ya I don't know why. Labda kwa sababu kuwa mna mtandao wazi, mtandao
Mitandao ya kijamii.
yani kijamii ilikuwa haijachangamka sana kama sasa hivi.
Yeah.
Yeah, that's why people are like, Hawajui.
Sasa hivi tunamwona mtu kama Diamond anaenda
But hata kama nanili mitandao ilikuwa
Haikuwepo.
haikuwepo. Pia kwa utambulizi, yani watu wakawa wanakumbuka, yani kuwe na vitu tu ambavyo vina
Sema Stewart, 2019 sio kwamba ilikuwa kitambo sana, unajua.
2019 kaka, ni juzi.
Yani ni 2009, by the way.
2009. Yeah.
2009 ilikuwa tu ni watu tu wa kuamua tu kuitilia maanani, lakini kiupande wa kimitandao naweza kusema kuna watu ambao walikuwa na uwezo wa kupushi kitu na kukizungumzia kama vile ambavyo wangeweza kuzungumzia vitu vingine.
Of course.
Nafikiri tungeweza ku pay your respect kama vile ambavyo itakiwa.
Yeah, that's what
Sidhani kwa kipindi kile game ya, unajua hii game imeanza kuchangamka zaidi, yani tunaona wasanii wanapata mafanikio nini kuanzia 2011, 12 huko 2010 na au vipi, lakini ukizungumzia kuanzia 2009 kurudi nyuma, yani hasa kwenye game ya hip hop ilikuwa haipewi sana heshima kiasi hicho.
10 na.
Yani ilikuwa ni kwamba wasanii wanafanya game ya hip hop wanajulikana, lakini kuna baadhi ya watu ambao ndo wanapewa heshima. Yani ukizungumzia watu kama kina Professor J au sio? Ni watu ambao ndo walikuwa wanapewa hiyo respect, lakini
Na ndio maana nikauliza kwa nini wale watu ambao walikuwepo kipindi kile, kwa nini hawakuizungumzia hii issue? Yani kwa nini hawakutufanya sisi ambao tulikuwa tufuatilie?
ndo inawezekana pia ilizungumzwa, inawezekana pia ilizungumzwa, lakini kutokana na mitandao jinsi ambavyo ilivyo haikuweza kufikisha taarifa upesi na haraka kiasi hicho.
Tufuatilie.
Inawezekana pia.
Kuna watu ambao waliofuata labda in person kwamba bwana tumetambua mchango wa G-Sun alifanya hivi na hivi na hivi na ni wasanii wakubwa Tanzania, labda walishawahi kutokea wakazungumzia hiyo issue.
Kuna watu nimeshafanya nao interviews nikiwa mdogo. Kuna watu wa Al Jazeera walikuja hadi Tanzania wakawa yeah, it was a very big, iko hata YouTube ukiangalia.
Yeah, nakumbuka bonge ya interview ilifanyika.
Kuna watu kutoka Friends.
Ndio ile unaambiwa chana sasa, usiuchane hapo.
Yeah. Kuna waandishi kutoka Friends wanakuja wanaulizia tu X Plastaz family iko wapi, wanaelekezwa, wanakuja pale nyumbani, so you get everything there if you want the full story, you want
Yeah.
Unajua
Yani
everything,
kuna
tunakuwa recognized na
picture, everything.
watu wengine hapo sisi tuko hapa tuone ni yani tuna makengeza.
washikaji kutoka mbele yani umesha yani.
Can you imagine?
Ushaelewa?
Umeona point yangu ilikuwepo pale kwamba Diamond tunamuona sasa hivi anaiwakilisha Tanzania nje ya mipaka, kitu kizuri, au sio?
Which is so good.
Amekutana na ma legend kama kina Snoop Dogg, au sio? Kwako wewe unapata picha gani? Maana na imani pia na wewe iko siku moja unatamani kuweza kufanya collab na msanii yoyote kutoka nje ya mipaka.
Yeah.
Yeah.
Yani unataka niongele kama
As in Mtanzania anaiwakilisha.
na mtazamo wangu mimi ni kwamba I respect that and that is good kwa sababu anaendelea kuwakilisha taifa letu. So we should support each other in everything na kuwe kuna pia bunifu zaidi ya kuwe na bunifu zaidi nini na kuangalia pia vipaji ambavyo vinakuja. Yeah.
Talent mpya, au sio?
Of course.
Alright. So wewe unatamani kufanya collab na nani msanii nje ya Bongo hapa?
Oh my God. Okay, my first one, I like to collaborate with Rihanna.
Rihanna.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice. Dream itakuwa tupa.
Itawezekana.
Which is, of course.
Itawezekana.
Zile level tunafika zile level, hebu kata beat hapo tusikie hiyo vocal.
Oh yeah?
Alright.
Tupigie dude moja la Rihanna hapo, hebu tusikie
Acapella.
Okay.
acapella.
Can you put for me Love on the Brain?
Tulikuwa tunataka tusikie tu hiyo acapella.
Tupige tupate, yeah.
Okay, no problem.
Yeah.
And you got me like, oh, what you want from me, want from me. And I've tried to part the pretty heart, but the crowd's too high. Baby, you got me like, oh, yeah. And love will not fall apart. So we could pull me together and throw me against the wall. Baby, you got me like I, woo,
Yeah.
I don't You stop loving me.
Yeah.
Don't quit loving me. Just stop loving.
Aye.
Woo!
Shughuli wanayo.
But don't stop, man.
Shughuli wanayo.
Don't stop, don't stop.
Noma sana. So Marlin, umejipangaje kwenye project zako, like changamoto gani ambazo unakutana nayo na unai overcome vipi ili kufikia pale?
Oh, changamoto ni nyingi. Kwenye project zangu kuna baadhi ya projects ambayo nakuja kuachia this one.
Yeah.
Malkia wa Nguvu ilikuwa ni like, yo guys, I'm still around.
Yeah, still around.
But I have a track coming soon.
Yeah.
Yeah, it's about life in general, vijana and everything. So people should get ready for my new music that's about to come. It's new sound.
Au sio?
But it's not so new. Mchanganyiko tu. Yani mimi waga nachanga.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.